Roadmap ambayo ilikuwa imeweka katika white paper toka walipoanzisha mradi. Kwa matarajio yao ni kwamba open mainnet ingeweza kuingia mwaka 2022 Machi kumi na ngapi, 14, katika Pi Day au Juni 28 mwaka 2022 au later, ndio maana au later, kwamba kukiwepo na open mainnet period ni kwamba ile firewall, yani mfumo wa ulinzi katika mfumo wa Pi unaozuia mifumo mingine ya kutoka nje kuja kuunganishwa katika mfumo wa Pi utaondolewa. Ila kwa saa hizi bado tuna hiyo, kuna ulinzi mkali uko pale ambao hautoruhusu mfumo wowote wa kiblockchain kuinteract katika mfumo wa Pi Network hadi wakamilishe mchakato mzima. Sasa unajua Pi is a new concept, ni concept mpya ambayo inahitaji akili ya hali ya juu sana. Kwa nini Open Mainnet haikuingia 2022, badala yake bado inaendelea kupambaniwa ili ifike mahala iingie sokoni? Kwa sababu kitu ambacho wanakileta Pi Core Team ni kitu kipya duniani. Kwa hiyo wanahakikisha kila kitu kikae sawa sawia kabla hawajaachia hiyo mainnet. Na ndio maana unaona kwamba tunaendelea kusubiri, tunaambiwa mwezi wa 12, pengine inaweza ikawa ni more than that, lakini sisi kwa sababu tunajua kwamba mradi huu ni mpya na kwa sababu unahitaji hatua za uangalifu wa kiwango cha juu, hatuna shaka nao, tunaamini itaingia tu sokoni. Kikubwa tuendelee kupambana na kuipambania kwa maana ya kuitambulisha zaidi kwa jamii ili iweze kuwa na tija katika maisha ya watu hapo baadaye. So kuhusu hapa nimeshatoa ni kwa nini kwamba haikuingia mwaka 2022, kwa sababu mambo mengi yanaendelea, wanaendelea kuyarekebisha, lakini si kurekebisha kimpia, kufanya yafanikiwe kwa kiwango ambacho wanatamani kukiona. Lakini pia wanahitaji adaptation. Adaptation ya nini? Adaptation kwa maana jamii ipate kuadapt, kuichukua na kuanza kuitumia katika shughuli mbalimbali, iwe kama sehemu ya mazoea ya maisha yao. Ndio maana kama unavyoona kuna maduka, migahawa mbalimbali nchini China, Vietnam na nchi zingine wanaendelea kuitumia Pi kama fedha ilivyo fedha nyingine ya kawaida. Hii ndio tunaita adaptation. Lakini pia mikutano mikubwa mbalimbali, mataifa mbalimbali yanafanya mikutano ya kutengeneza awareness ili watu wapate kuelewa kwamba kuna nini kinachoendelea, lakini na umuhimu wa watu kuanza kuadapt matumizi ya Pi katika shughuli zao mbalimbali. Hii itaifanya Pi kuwa na backup kubwa, kwa sababu Pi kitu cha kwanza ambacho kimefanikiwa ni kutengeneza community kubwa sana ndani ya ecosystem na kualika wafanyabiashara mbalimbali kutoka makampuni mbalimbali ulimwenguni, na kama tunavyoona mwitikio ni mkubwa, yameshaingia ndani ya mfumo na inahitaji kufanya ama kutoa huduma kwa kutumia njia ya kupokea fedha au sarafu ya Pi. Kwa hiyo mnavyoona jamani, mambo ni makubwa na yanazidi kusukwa. Tuendelee kuwa na subira, mambo makubwa yatakuja. Asante sana.